KidanStars, huu ni ule wakati ambao tunakuletea zile exclusive interview kwa lugha ya Mwalimu Nyerere tunasema mahojiano maalum ama mahojiano nyeti. Leo hii katika daraja letu la kuzungumza, tutazungumza masuala yanayohusu timu ya taifa, lakini pia tutazungumza kuhusu ligi yetu NBC Premier League, mbio za kukimbilia uongozi kwenye NBC, lakini hatutaacha, tutazungumza pia timu zetu nne ama vilabu vinne ambavyo vinakwenda kutuwakilisha kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Nazungumza bingwa mtetezi klabu ya Yanga, Simba, Azam pamoja na mdogo wao Geita. Tutakwenda kuangalia namna ambavyo wamekuwa katika maandalizi ya kujiandaa kuelekea katika mashindano hayo makubwa. Mimi jina langu ni Isike, nyuma ya kamera ipo Baraka na baraka zake, man of the match, kameramani bora kabisa katika kizazi hiki cha sensa. Narudia tena, tunaye Dominic Salamba, mchambuzi bora, mwana michezo, ni kijana mwekezaji, lakini pia huyu ni mwanasaikolojia kama hujui, ana elimu kubwa ya kuweza kukusaidia yale yanayosumbuka kwenye masuala ya kimahusiano, hasa hasa mahusiano ya ndoa. Tembelea pale upande wa Instagram utampata kama Dominic Salamba, na ni mchambuzi ambaye pia anapatikana kwenye channel ya Azam TV. Hapa tupo kwa hisani kubwa ya Gwala Bet. Gwala Bet ni mpya kabisa hapa mjini, na hapa una beti bure kila siku. Gwala Bet wanakupa jero daily ya kufanya mambo yako na kupata mtonyo wa mamilioni. Mshindi huku kwenye Gwala Bet anakusanya mpaka milioni 200, na huku tunasema Gwala Bet, beti mpaka kieleweke. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Umri chini ya miaka 18 hawaruhusiwi. Huyu ndiye Dominic Salamba ambaye yuko mbele yangu hapa kupitia KidanStars. Tunataka tuzungumze mambo mengi ya kimichezo. Kwanza tunataka tuje hapa kwenye swala la ajenda ya nchi. Ajenda ya nchi manake timu yetu ya taifa hapo Jumapili tunapambana na ndugu zetu Uganda the Cranes katika kuwania tiketi ya kushiriki mashindano ya CHAN, na maanisha wale wachezaji wanacheza katika ligi ya ndani. Kwa kuelekea mchezo huu, manake timu iko kambini inafanya mazoezi, na kwa namna mshindani ambaye tunaye kama Uganda, kihistoria Uganda ni mtu ambaye anatusumbua. Ukitazama mchezo huu utakwenda kuwa namna gani kabla marejeano kule jijini nchini Uganda?
Kwanza kimsingi ni mechi nzuri, lakini pia ni mechi ngumu. Unataka kuzungumza kwenye siku za karibuni, ukiangalia Waganda wamekuwa wana kikosi kizuri, lakini pia wamekuwa wana mwendelezo, na hata kwenye timu zao za vijana, timu ya taifa wamekuwa wakifanya vizuri, sio tu kwenye michuano ya CHAN, lakini hata michuano ya AFCON wamekuwa wakiingia na kufanya vizuri pia. Kwa hiyo timu miongoni mwa timu ambazo sisi katika ukanda wetu wa CECAFA zimekuwa ziko bora na kuwa na mwendelezo wa kile ambacho wakifanya. Lakini pia ukija kwenye swala zima la CHAN, unazungumzia Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa zina ligi bora za ndani. Yaani katika ligi za ukanda wetu, manake ni miongoni mwa ligi ambazo zina namba moja ya Tanzania, kwa maana kwamba ni miongoni mwa ligi ambayo imekuwa na ushindani mkubwa, lakini pia tumeweza kuona baadhi ya wachezaji wengi wakubwa wakifika kwetu kuja kucheza ili pengine kuja kuifanya ligi yetu iendelee kuwa bora vile vile. Lakini pia ukiangalia ukubwa wa Simba, wa Yanga, Azam, hivi ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kwa siku za karibuni, lakini pia zina vijana wengi ambao wameweza kuitwa na mwalimu Kim Poulsen katika timu ya taifa ya Tanzania kwenda kuitumikia. Kwa hiyo naamini kwamba nikiangalia katika mchezo huo tunaingia tukiwa tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri, ingawaje rekodi za Uganda na kile ambacho wanacho si kitu cha kubeza, kwani tunatakiwa tufanye kazi nzuri, na bahati nzuri au mbaya tunaanzia nyumbani na kwenda kumalizia Uganda. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba katika mechi ya Jumapili tunapata matokeo ya kutosha, sio tu ushindi, ushindi ambao utatufanya kutengeza gap kubwa kati sisi na wao, ili katika mechi ya marudiano yote ni sehemu ya kwenda kumaliza kile ambacho tumekipata katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Na kizuri ni kwamba tumeona kikosi ambacho kimetolewa na mwalimu, majority, sehemu kubwa ya kikosi ni wachezaji ambao wanatumika kwenye vilabu vyetu ambavyo tumekuwa tukiwazoea mara nyingi sana. Lakini hapo maingizo mapya alioingia mtu kama Daniel Yanga, lakini kijana kama Tepsi Evans ambaye ameingia baada ya Sopu kupata majeraha na kuonekana haiko sawa sawa. Lakini tunao wachezaji ambao kwenye vilabu vyote vikubwa, ukiangalia ule mseto wa umri, maana kwenye kundi rika la wengi wapo wale ma legend waliozoea kina Aishi Manula, kina wapo kina Mkude, lakini wapo wa vijana wadogo. Ukitazama mseto kwa Kim Poulsen, unaiona future ya mpira wetu wa nchi iko wapi?
Nafikiri tuna mwendelezo mzuri kama ulivyoweza kuzungumza, unapozungumzia tu kama kina Manula, unazungumzia kina Mkude, hao ni watu ambao wamecheza kwa muda mrefu sana, lakini pia wana mafanikio makubwa sio tu kwenye soka la ndani mpaka soka la kiushindani. Unaweza ukaona Simba inaingia robo finali katika kombe la klabu bingwa, kombe la shirikisho, hao wote walikuwepo na wamekuwa ni msaada mkubwa kwenye timu. Watu kama kina Heshima, kina Kapombe Shomari, watu kama kina Ahmed Hussein wamekuwa na kitu kizuri ambacho wamekifanya. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa klabu ya Yanga wamekuwa vijana wengi kama kina Faisal wanafanya vizuri, lakini Azam pia na vijana wengi Ambao vizuri. Kwa nafikiri kwa muunganiko huu ukichanganya na hao vijana ambao wameendelea kuwachukua, maana yake anakwenda kutengeneza kuwa na mwendelezo wa kile ambacho wao wakubwa watakwenda kukiacha. Leo unazungumzia tu kama kina Tepsi Evans, tunazungumza ni vijana ambao wamekuwa wakija vizuri, tunaweza kuona kutoka kina Kibwana Shomari wanakuja kwenye timu, wakina John Jobu wanakuja, kina Mpole, hao ndio ambao mwalimu anawaingiza ili kwenda kuchukua kile ambacho kaka zao walikuwa wanakifanya, na hii ndio maana ya kuwa na timu ambayo inakuwa na mwendelezo kwenye mwaka hadi mwaka, kwa sababu leo unaweza kuwa na kikosi chao wote ambao ni wana uzoefu, kesho na kesho kutwa wanapokuja kuondoka unakosa kupata mtu ambaye ni mbadala wa wale ambao wameondoka. Kwa nafikiri ni malengo na kutengeneza timu ya muda mrefu. Kwa nafikiri baada ya miaka 4 5 tutakuwa tuna kikosi bora, hasa kutegemea vijana wengi ambao wanatoka saizi wamekuwa na uwezo mkubwa, lakini pia wanapata bahati ya kucheza wachezaji wengi ambao ni wageni ambao wana uwezo mkubwa, na mengi wanakuwa wanajifunza kutoka kwao na kupelekea kuweza kuwa na leo ushindani kuanzia ndani ya ligi mpaka michuano ya kimataifa, kwa maana kwenye vilabu na timu ya taifa kwa ujumla.
Kuna kitu wanakizungumza Watanzania wengi hasa kwenye vijiwe vyetu vya mtandao, maanake dunia leo ipo kwenye mtandao. Wanasema kwamba tunakwenda kuangalia ushindani wa vitu viwili, ushindani wa ligi na ushindani wa nchi nyingine ambayo imekuwa bora kwenye kuzalisha ama kutengeneza vijana. Wakiwa na maana Uganda kidogo wenzetu wamekuwa bora kwenye kutengeneza wachezaji na kuwakuza katika mfumo wao, lakini sisi tumekuwa bora tukitegemea ligi yetu zaidi. Wewe unafikiri tunakwenda kushindana kwenye daraja hilo au na sisi pia tumeshafika eneo la kuzalisha wachezaji ambao wenye kingo za ubora wa kushindana na vijana ama vipaji vya kutoka Uganda?
Kwa upande wa kuzalisha bado hatuwezi kufikia kile ambacho wanakifanya Uganda. Unaweza kwa Uganda wamekuwa wamewekeza nguvu kubwa sana kwenye kutengeneza vijana wengi ambao baadaye wanakwenda kuwauza katika maeneo mbalimbali, na wamekuwa na wana huo mwendelezo. Sisi bado hatujafikia kwenye level, tunajitahidi kuweza kufanya kitu kama hicho. Unaweza kuona kile ambacho anakifanya Azam, kwa upande mwingine unaona ambacho anakifanya Mtibwa. Sisi tuna shule kama Kambiaso, tuna Kitayosa. Kuna baadhi ya maeneo ambayo yameanza kuandaa vijana ambao baadaye watakuja kuwa dhahabu kwenye nchi yetu. Lakini kwa saizi nafikiri ukija kwa maana ya kuzalisha bado hatujakuwa na nguvu kama ya Uganda. Lakini sisi faida pekee ambayo tunayo ni ambayo tunataka kuizungumza kwamba tuna ligi ambayo ina ushindani, ligi ambayo ina wachezaji wengi ambao imekusanya kutoka maeneo mbalimbali, na bahati nzuri vijana wetu wengi wa Tanzania wanapata nafasi ya kuanza kwa vikosi vya kwanza, kwa sababu unaweza kuwa una ligi bora lakini sehemu kubwa ya zile timu kubwa zikawa zinatumia 100% wachezaji wengi ni wageni. Lakini si kwetu bado, ukiangalia kwa kikosi cha Yanga kuna wageni wanapata nafasi na wenyeji, ukija Simba, ukija Azam na sehemu nyingine. Kwa nafikiri kutokana na vijana wetu kupata nafasi, mwalimu Kim apate nafasi ya kuweza kuona na kuweza kuwatumia. Kwa hiyo faida ya kuwa na ligi ambayo ina ushindani, ya kuwa na ligi ambayo ina watu bora, ndio pengine itatupelekea kupata mataifa ambayo itakuwa inaweza kwenda kutoa kitu kizuri ambacho Tanzania wengi wamekuwa wakitaraji.
Dominic, nataka nisome hichi kilicho mbele yangu hapa. Huyu anaitwa Festo Richard Sanga. Ameandika kwamba bodi ya ligi na TFF wameruhusu kusajili wachezaji wa kigeni 12 na wameruhusu timu kutumia wachezaji wote 12 katika mechi moja, kwenye mabano akiwa na maana 11 wataanza na mchezaji mmoja atakuwa kwenye bench akisubiri kuingia ama la. Je, timu ya Simba, Yanga, Azam, Singida Big Stars wakiamua kwa msimu mmoja au miwili wakachezesha wageni tu, timu yetu ya taifa itakuwa katika hali gani? Huyu ni mwanasiasa pia ni mbunge Festo Sanga na ni mwanamichezo. Kwako unapata lojiki gani? Nini unafikiri kama Sanga anataka kutupa mjadala gani hapa?
Kwanza nafikiri ni mawazo yake kama mdau, na amekuwa yupo karibu na michezo na ni mtu ambaye amekuwa akichangia hoja nyingi kwenye michezo. Kwa nafikiri amewaza kwa upande mmoja, lakini mimi binafsi sifikiri kama ni kweli ambayo ina hiki ambacho anakifikiria kaweza kwenda kutokea, kwa sababu naamini mchezaji yoyote ambaye yupo kwenye timu ambaye anakwenda kujituma bila kujali uraia wake wa Tanzania au ugeni wake, mwalimu anachoangalia ni performance ya mchezaji. Kwa hiyo kama mpaka tunavyozungumza hapa, Simba, Yanga wana wageni ambao wanao 12 wanao, lakini je, kwenye vikosi wanawapanga wote?
12 hawaanzi wote.
Hawezi kuanza. Sio kwamba hawaanzi kwa sababu pengine tu ya ugeni wao, hawaanzi kutokana kwamba kuna Watanzania ambao ni wazawa ambao wako bora kuliko wao. Ndio hiyo ndio factor kubwa. Kuna kipindi Aishi Manula aisha kuitaga wageni, ukizungumzia tu kama kina Mohamed Hussein, washakuja wakina Asante Kwasi, bado wakaondoka wakashindwa kucheza, ukiangalia Shomari Kapombe. Kwa hiyo nafikiri ukiwa unajitambua, ukajua kazi yako, ukajituma, hata kama wakaja wageni 50 bado utapata nafasi ya kuweza kucheza, kuweza kuonekana. Lakini pia tuangalie ni timu ngapi kwenye ligi ina timu 16.
Timu 16 ukichukulia wastani kwamba kila timu ikaenda kuchukua wachezaji 30, unazungumzia wachezaji wangapi kwenye ligi? Je, timu zipi ambazo zina uwezo wa kuchukua watu 12 tu? Ukitoa Simba, Yanga na Azam, zingine hizi 13 bado zachukua wazawa wengi. Je, wale wazawa ambao wako Lipuli, wako Geita na sehemu nyingine hawawezi kutumikia na kuweza kufanya vizuri? Na ukiangalia sasa hizi ligi yetu kwa upande wa Azam wameweza kuiboresha, TFF na bodi ya ligi wamefungua milango, tunaweza kuona kuna wadhamini wengi. Sasa kumekuwa kuna njaa, timu zinapambana, kuna ushindani mzuri, kila nafasi ina pesa. Kwa hiyo kila timu imekuwa ni ngumu, inaweza kutoa ushindani. Kwa hiyo nafikiri kubwa hii ni alati kwamba wachezaji wetu wa kizawa wahakikishe kwamba wanakwenda kutumia uwezo wao wote, sio wakati wa kubebana.